Kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu. Kuna kijana wangu alikuwa anatoka huko tukung'ang'ania naye huyo kwa Kathiama. Anaweza kuwa amekuja. Kuna kijana alikuwa tembelea, alikuwa kutoka huko Kathiama. Anaweza kuwa katikati yetu. Inua mkono. Oh, umekuja. Karibu sana. Amen. Kijana wakwa no kunangani moko. Uka, kwa ngoni wale ikala. Kuja nikuonyeshe mahali utakaa. Kuja. Kuja nikuonyeshe. Huyu ni kijana wa nguvu sana. No tu mũkũnanganĩsio moko masioni. Kala baba kuvĩ ya security. Kaa hapo karibu na security. Ukiwa hapo security ni tight in Jesus name. Juzi wakati tulikuwa katika mazishi, tulikuwa katika ibada ya kwanza tulipoenda Kangundo, ya ufunguzi wa kanisa, tulipitia Kathiama. Ingawaje hakukuwa na mpango, tulikuwa na Mama Mumo na Brother John. Sasa katika tulipoenda kule, tukahubirilia kwa mazishi, na huyu kijana akaokoka peke yake. Tio Ngai. Huko ni Yesu. So alipookoka, nimekuwa nikifanya upelelezi nimfuatilie, kwa sababu nilikuwa najua ajui mahali kanisa iko, na siku ya leo akapatikana. Sasa amekuja, na najua anaenda mbali katika jina la Yesu. Amen. Wale watu tulikuwa nao pamoja on last Sunday, I talked about the star. I talked about the star must shine. Na tukaona kwamba vile ambavyo nyota za watu zingine huwa zinatumiwa vibaya, ama watu wanateswa kwa sababu baada ya kujulikana ya kwamba wako na star. Na leo nilikuwa nataka niongelee kitu cha utofauti, ya kwamba defending your star, how to defend our star. Kwa sababu nilisema ya kwamba tangu ulipozaliwa, it is your right, it is your responsibility to understand that you are the star. Na sio kila mtu yeyote ambaye atafurahi kwa sababu wewe mwenyewe uko na star. Mwĩa Yesu nataĩwe. Kwa hivyo leo nikawa nikisema kwamba tulikuwa tukuje kumalizia ibada ya about your star, wanao it have to shine, na so topic ya leo nikaipatia ujumbe wa kwamba defending your star, kwa sababu nikasema ni wajibu wako wa kuilinda nyota. Kwa hivyo unaweza ukafungua nami katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 37, starting from verse number 9. Genesis 37, verse number 9. Ukiwa na msomi mmoja mzuri wa Kiswahili, anaweza akatusaidia kusomea kwa Kiswahili na kusomea mstari wa 9 na 10. In 37 verse number 9 and 10.
Genesis 37 verse 9.
Verse 37, 37 verse 9, continue.
Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake. Akasema, "Angalieni, nimeota ndoto nyingine. Na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaninamia." Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea, akamwambia, "Ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?" Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yusufu akauzwa na ndugu zake.
Kristo. Jehova, tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Wewe ni Mungu na wewe ni Jehova. Biblia inasema ulituma neno lako ili tupone, na walika uwepo wako katikati yetu na ufunuo wa ajabu. Bwana, wewe ni Mungu. Wacha mbingu lishuka katikati yetu. Asante Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa malaika zako wanapo Bwana kushuka katika hii madhabahu. Naomba kibali, Father, even as I minister your word. Pray, Father, for your acceptance and your anointing and your favor and your mercies upon me. In the name of Jesus, that your will may be done unto your people today. In the name of Jesus, every power or authority that is against this service, I render it powerless now in the name of Jesus. It is written that the gates of hell shall never prevail. We declare today, no witchcraft, no weapon, my Father, will prevail.
In the name of Jesus, my Lord. Take over, Father, Holy Spirit, take over, because you are worthy and you deserve to be worshipped. In Jesus' name, tunaomba na tunaamini. Tunaona ya kwamba na mtu ambaye anaitwa Yusufu aliota ndoto ingine, na alipoota ile ndoto, Biblia inasema ya kwamba ndipo alipoona nyota 11 wakati ambapo zilikuwa zinamuinamia. Na Biblia inasema ya kwamba alipowaambia ndugu zake na wazazi wake hawakufurahi. Mwĩa Yesu na ndayo. Kwa hivyo aliota ndoto. Alipoota ndoto akaona nyota moja moja 11 zikiwa zinamuinamia. Nakumbuka hizi nyota 11 ni ya wale ndugu zao ama wale watoto ambao walikuwa wanazaliwa pamoja. Utafsiri yake ilikuwa ni ya kwamba aliona wote pamoja na baba yake wakiwa wanamuinamia. So badala aone wao wenyewe, aliona nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipoona ile nyota, baada ya kuota ile ndoto na akaona zile nyota zikiwa zinamuinamia, alipoambia ndugu zake, Biblia inasema ya kwamba walifadhaika, walisononeka, ile jambo halikuwafurahisha. Amen. Na Biblia inasema kutoka pale walianza kutafuta mbinu ambazo wangeua mtu ambaye anaitwa Yusufu. Na Yusufu hataki kuuzwa ama kuuliwa kwa sababu ya kitu kingine. Anataka kuuliwa kwa sababu ako na nyota ya kuenda mbali. Mwĩa Yesu na ndayo. Ni nyota iliyoonekana. Kumbuka last Sunday tuliona ya kwamba Yesu alipozaliwa kulionekana mamajusi ambao waliona nyota wakakuwa na ufahamu ya kwamba kuna mfalme anaenda kuzaliwa. Lakini alipofika kwa mfalme ambaye anaitwa Herodia, Biblia inasema ya kwamba hakufurahi alipoambiwa tuliona nyota ambayo inadhihirisha kuna mfalme aliyezaliwa, naye ni mfalme wa Uyahudi, ambaye angekuwa mfalme angekuja kutawala. Na wakati huo naye Herodia alianza kutafuta jinsi ile ambavyo angeweza kumuua. Mwĩa Yesu na Daudi. So nikasema ya kwamba kuna aina nyingi ya nyota. Jamii yako, many a time, masaibu ya watu uwanga inaanza, uwanga nakwambia, uwanga yanaanza wakati ambapo maybe ulikuwa umekaa baada ya miaka mingi bila kupeleka mahali, na unaenda unaambia watu, hata kama ni wazee, unaenda kutangaza ya kwamba kuna mahali unaenda kupeleka. Na kabla binifu, wengine wanaanza kufikwa vita. Kwa sababu gani? Sio kila mtu atafurahi kwa sababu unaendelea. Mwĩa Yesu na ndayo. Wengine wetu, wengine wanga masaibu yao inaingia immediately. Kama mtu alikuwa anakaa katika nyumba ya kukodisha na anajenga kwake. Sasa anapokuwa anajenga, vita inainuka. Kwa sababu sio kila mtu atafurahi kwa sababu maybe umeenda umeachilia nyumba ya rumu kama nne na unaachilia katikati ya tunyumba twa nyasi, katikati ya tunyumba twa matope. Wewe unaenda unaachilia kitu pale. Kuna wale watu wanga wanakuja, wanafanya ukarabati wao. Wakishindwa, huyo mtu atakuja kukaa hapa kwa amani, tukiona. Na sisi hatujawahi jenga. Huyo juzi nilikuwa nikihurumia mama fulani ambaye alikuwa ananiambia vile ambavyo alienda akajenga nyumba kama nyumba na akajenga, akanunua uwanja hapa Kangundo na akaenda akawekelea kinyumba kikubwa. Mzee alikuwa anafanya kwa kampuni Nairobi, kampuni fulani. So maana alikuwa kwa kazi mzuri, naye mama ameajiriwa kwa kazi mzuri. Sasa akaniambia walijenga nyumba ikawekwa kila kitu na ikaisha. So nyumba ilipoisha, akapigia simu mzee simu, akamwambia, "Tukutanie, tukutanie, tukutanie nyumbani." So wakaorganize, stima yawekwa, wakanunua sola zile kubwa, kila kitu yote ikawekwa pale, maji tangi zimewekwa, kila kitu, nyumba iko sawa sawa. So watoto nao wakaambiwa wakuje, ndio wakuje kuwa kusherehekea pamoja katika nyumba mpya. Lakini mama aliniambia ile siku tu ya kwanza mzee alipokuja akalala usiku, yeye akilala, akiwa analala, mzee alisikia kama kuna vitu vinamshikashika. Akiwa huko nje alikuwa mtu mzuri, lakini anapofika kwa nyumba akiwa amelala usiku, anasikia kama kuna vitu vinamshikashika. Sasa akisikia hivyo, akaamsha mama akamwambia, "Nasikia kama kuna vitu vinanishikashika." Na kabla binifu akaanza kujihisi sitofahamu. Mzee alipoondolewa pale asubuhi, akipelekwa Hospitalini, mzee hakurudi, alikufa. Mwĩai Yesu nataĩwe. And that was the end of the story. Sasa nyumba imejengwa mzuri. Wakati walikuwa wanaishi katika kanyumba kakubahatisha, walikuwa wanaishi vizuri, lakini hawajui ya kwamba wakienda kuingia katika ile nyumba, ya kwamba adui ashavamia ile nyota yao. So mzee akaacha kazi mzuri na akakufa. Mama akaachwa akipambana na hali, akilisha na kusomesha watoto. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Sasa ule wakati ambao tulikuja kuunganika, tuliunganika wakiwa wamesumbuliwa kabisa na mtoto mmoja ambaye sasa alikuwa, sasa amekuwa sasa ni kama last born, naye amewasumbua. Masiku ya kulala nje, kutoroka, na olewa pale wiki moja, ile ingine pengine hivyo hivyo. So katika hiyo hali nikaangalia, nikaambiwa sasa kulikuwa kumepangishwa siku, kulikuwa kumepangishwa sasa watu wa kijiji walikuwa wamesema vile ambavyo sasa huyu mtoto ambaye amebaki na huyu mama, vile ambavyo angeenda ashikwe na aende afungwe. So kitambo aende ashikwe, ile siku kukatendeka vizuri. Kitambo aende ashikwe, tukawa tunapeleka maombi hiyo maeneo. So akahudhuria tu kivoyo moja. Mwĩai Yesu nataĩwe. Sasa nilipokuja katika ile kivoyo, nikanong'ozewa sana mtu mmoja, nikaambiwa sasa tulikuwa tukitoka hapa tuende tushike huyu mtu, maana ako na tabia mbaya, anafanya hii na hii na hii na hii. Nikamwambia kabla hajafungwa, wacha tufanye maombi leo, alafu toka pale maybe mambo ikizidi, aende afungwe. Mwĩai Yesu nataĩwe. So hiyo siku tukaomba. Natumai saa hii kuna almost 2 months tangu hiyo kitu itendeke. Tulipoomba kutoka hiyo siku, huyo mtoto hakuwa anatulia nyumbani, alikuwa anatoroka tu na anaenda. Kutoka hiyo siku, mama alinipigia simu akaniambia, "Pastor, kama kuna mtoto wangu wa maana, ni huyu ambaye alikuwa anatoroka. Maana hatoki nyumbani, niambia zaidi anaosha nyumba, ndiye anaosha vyombo, ndio anamsaidia kwa kazi, na akienda kule mama anaenda, anaacha ule mtoto kama analinda ile boma." Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni nyota. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nyota ndiyo iliibiwa. Jinsi ile waliiba nyota ya mzee akauliwa, naye huyu sasa anaibiwa nyota yake na anafanywa kuwa mwenda. Imagine, yeye akienda huku anaenda kule, na hawajui ya kwamba sasa huyo mtoto anaonekana ni kama ni mang'aa, kumbe sio mang'aa, ni nyota yake ndio iliyokamatwa. Sasa inapokamatwa unakuta kwamba hawezi akatulia. Na ndio Biblia inasema kwamba Yusufu alipoota ndoto, Biblia inasema akaenda akaambia ndugu zake. Biblia inasema hapo ndio kisirani ama dhoruba za Yusufu zilianza. Kumbuka akiwekwa kwa shimo, kumbuka akiuzwa, kumbuka akienda kuwekwa seli kwa sababu ya nini? Ya nyota. Mwĩai Yesu asifiwe. Wakati unapokuwa na nyota nzuri, itapigwa vita, itafuatiliwa. Na sometimes it is advisable for you to remain silent. Mwĩai Yesu nataĩwe. Unajua mwimbaji aliimba akasema kwamba, akaimba akasema, "Punga imenuka, you have to close your mouth in order to defend your star." Amen. Saa ingine it is wise to close your mouth. Amen. Saa ingine it is wise to remain silent. Sio kila mtu yeyote unampatia maono. Mwĩai Yesu nataĩwe. Wengine wetu sisi ndio huwanga tunauza maono. Kwa sababu unaenda unapatia mtu maono. Nilikuwa nataka kwenda kuanzisha biashara, papo na hapo anakuambia maneno na anaenda kufunga. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Na wengine pendeleanga kuambia watu waone na macho. Sio kila mtu wa kukuambia, wa kumwambia. Wengine wacha wajulie mbele. Tiwaw'o? Hata kama ni marafiki. Unajua Yesu alipokuwa anaongea alisema ya kwamba, alisema maadui wa mtu ni wale wa nyumbani wa wapi? Kwake. Sio watu wengine. Wale ambao wanaweza kuwa wanafuatilia nyota yako sio watu wa mbali. Watu ambao wanachangia divorce ya watoto wako, wanaosema ya kwamba ulizaa watoto wazuri, utaona wakiolewa, sio watu wa mbali, ni wale wa hapo tu. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Saa ingine unaona tunaenda kwa mazishi, unasikia kule fulani ilikuwa mzuri, aliumwa na kitu baada ya kupata kazi na akakufa. Ni watu ambao walijua, waliona Biblia inasema Yesu alipozaliwa, mamajusi waliangalia wakaona nyota. Na walipoona ile nyota wakafahamu, wakakuwa na ufahamu ya kwamba kuna kitu kizuri kinazaliwa. Na mchawi anakuanga na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa rohoni na kuona nyota ya huyu mtu angeenda mbali. Na wewe huo unajua ama ukiwa ujue, ni wajibu wako wa kujua ya kwamba unakuanga unajulikana tena sana. Kabiashara ukiweka kakiwa chini wanajua, ikianza kuinuka wanajua, watajaribu waizime. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Iwe jamii inapokuwa inang'ang'ana, kama ni nyota, unakuta kwamba jamii ikiwa inang'ang'ana iko sawa. Watoto wakianza kuachiliwa, wakianza kuendelea, kisilani inaingia. Mwe Yesu na mimi juzi niliambiwa na mwingine, msichana alienda akaolewa vizuri. So alipoolewa vizuri, baada ya kuolewa na mzee, mzee alipokuwa anafanya kazi mzuri, baada ya kuoa tu, jamaa anaenda anaachishwa kazi, ndio waketi hapo chini. Uniambie watakula nini? Ndio ile jamii isiwahi kaa na amani. Moya Yesu na taifa. So Yusufu alipoota ndoto akaambia watu wa nyumbani, nimeota nyota, nimeota ndoto na nikaona nyota na zingine 11 zikiinamia ile nyota. Biblia inasema papo hapo alipoambiwa, baba yake mwenyewe anauliza ya kwamba ni kumaanisha sisi hata mimi nitakuwa na kuinamia. Mimi Yesu nataka. Wewe unajua nyota yako ni ya kutawala. Nyota yako ni ya kuenda mbali. And ni wajibu wako wa kuifanyia ulinzi. Na ndio maana tukasema kuna huo wakati wa kunyamazia mambo. Amen. Mwe Yesu nataka. Hata kama unanunua gari, jua ni wewe unataka gari, sio kila mtu yeyote wa kuambia. Unataka kununua kashamba, sio kila mtu yeyote wa kuambia. Wengine wajue kama ushanunua. Mwe Yesu nataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanazimiwa katika hiyo nafasi. So baba yake anauliza maswali pale. Anauliza maswali kwa sababu Biblia inasema alighadhabika. Katika mstari wa 10 unasema, when he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, what is this dream you had? Sasa kama baba yake angemuuliza ni aina ya ndoto gani huu unaota, hata baba yako unajua, hii ni kumaanisha hata baba yako mzazi, hata mama yako anaweza akakufanyia mambo wewe hujui. Mwenye Yesu nataka. Maana hawa hawakuliwi na watu ma strangers. Ni baba yake anamuuliza ni aina gani ya ndoto hii ambayo unaota. Mwe Yesu nataka. Kwa hiyo mbani ile yaku, kemba ni ile ala moto ikana ala utaona ile mabu kesioni. Kama baba yake mwenyewe angekasirika, nao wale wengine wa hapo kijijini ingekuwa namna gani? Mwe Yesu nataka. Na unakuta kwamba saa nyingine unakuta na watu tu, unaona saa nyingine mnafurahiana, unaona mnasalimiana, wewe unadhani kana kwamba wanafurahi. Na hawakuangi wanafurahi, wengine wanalilia ndani. Wanashindwa, mbona sisi tuko pale? Mbona sisi haijakuwa? Kwa hivyo ni wajibu wako unapojua ya kwamba uko na nyota utailinda. Tukasema jambo la kwanza kuna kunyamazia, nyamazia maono. Amen. Kunyamazia maono. Angalia kama ni ile ambao wewe mwenyewe unaambatana nayo. Yusufu, kwa sababu kama angaliambia baba yake, angaliambia ndugu zake, ndiye kale wako tuo angeuzwa, si ni kweli? So aliuzwa maana alitoa siri zake kwa watu ambao hawafai. Mwe Yesu na tayo. Tuko pamoja. Hata wengine, kwani hujawahi sikia kwamba kuna mtu unakuta kwamba saa nyingine anaenda anaambia rafiki yake ninachumbiwa and all those things na fulani. Na ule wakati mwingine huyo ambaye anaambia anaolewa yeye mwenyewe. Kwa ndo ile kitu cha mthembozu. Leo namwambia na hapo hapo vita inaingia, anabadilisha. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Kwa wengine ni watu ambao wakungojea, unapaswa kuwa ndio hapo tukasema kwamba kuna hali haja ya kunyamazia vitu. Wengine wetu hapo wako na nyota nzuri, lakini ulitoa siri kwa watu ambao hawafai. So ukajiuza.
Sema naokoka siku ya leo. Mimi ninaomba siku ya leo ya kwamba kupatikane mtu leo, hata kana kwamba hiyo nyota iliibiwa, Jehova atakurejeshea. Na inaporejeshwa, jua ni wajibu wako wa kulinda nyota yako. Mwe Yesu na leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No nembe ndo atulwa ngoo imba wetelete kwimba utakutana na hao watu wakuvunja moyo. Wewe unaenda unawaambia tu kitu kizuri. Hali nataka kufanya hii kitu, lakini ile majibu unajibiwa, wewe unanyamazia hivyo tu. Kwa sababu huyu anaambia ndugu zake, wazazi, anadhani kana kwamba anawaambia kitu kizuri. Niliona nyota zikiniinamia. Baba anauliza ni aina gani ya nyota unaota huku kwetu? Kwa Yesu nataka. Na hapo hapo alianza mbinu za kuua huyu kijana. Walitafuta mbinu zote. Hapo ikuendelea inasema, will your mother and I and your brothers actually come and bow down to you, to the ground before you? Mwĩai Yesu nataĩwe. Nũkwatya kĩndũ. Ekũlw'a ana mwenyu na eĩtu a mwenyu na inyia aku, yĩmaanisha makokwe kwĩnyivĩsya. Na hii inakuwa hivi. Mwĩai Yesu nataĩwe. Unajua, unapokuwa kwa mfano wale ambao tuko hapa, ambao wengine wetu tuko na tungari, tuko na gari, hata kama uko na motorbike. Unajua kuna wakati wakuta kwamba hata kama ni ndugu zako, lazima wakupigie simu kwanza, wakuandae. Siku fulani ninaomba unipeleke mahali fulani. Ninafanya nini? Mwĩai Yesu nataĩwe. Nafanya nini? Naomba. Ni kunyenyekea ama si kunyenyekea? Si ni kunyenyekea? Ndio hii baba anauliza, ni kumaanisha mimi na mama yako na ndugu zako na dada zako tutakuja kukunyenyekea? Mwĩai Yesu nataĩwe. Unajua, saa ingine hata kama ni huko nyumbani, kwa mfano, wanga kama kuna kitu tunapangisha wakati ambapo maybe tunaenda pamoja, wale ambao ningebeba na gari wanga lazima wa kwanza wabuku nafasi mapema. Na si wa maringo. Si ni kweli? Maana Mungu akikuinua, amekuinua. So ndio hii ilikuwa inatatiza hawa watu. Wanauliza ni kumaanisha tutakuja kunyenyekea kwako. Kwa hivyo, unapojua uko na nyota, utailinda, utaihifadhi. Na tukasema sio kila mtu yeyote utamtolea siri zako. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Watu wanapoteza makazi kwa sababu ya kutoa siri zao. Ndoa zinaharibiwa kwa sababu ya kutoa siri za watu. Watu wanaharibu biashara kwa sababu ya kutoa siri zao kwa watu ambao hawafai. Mwĩai Yesu nataĩwe. Wengine unakuta kwamba unaambia mtu naendeanga soko, vitu zangu naendea mahali fulani. Ile wakati mwingine simu inapigwa, kukaharibiwa huko, ambiwe huyu mtu asiletewe hii stock, waachana na yeye, sema wakufe milele. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So anauliza ni kumaanisha. Kwa hivyo nao nyota yako sio ya kufika mahali mama yako alifika. Bwana Yesu asifiwe. Chako ni kujua ya kwamba nyota yako sio ya kupeleka mahali ambapo baba yako alizindiwa. Wewe ni wa kuenda katika hiyo ng'ambo ingine katika jina la Yesu. Kwa hivyo hawa watu wanaghadhabika kwa sababu kunaonekana mmoja ambaye angeenda zaidi. Kwa hivyo hupigwi vita kwa sababu ya kitu ingine, kwa sababu kunao watu ambao hawataki ukawapita. Mwĩai Yesu nataĩwe.
Amen.
Ndio kama ushawahi kuna watu wanakuanga marafiki kwa sababu unakuja unaomba mbao, naomba 10, nawaambia tumelala njaa, si nitafutie kamia. Mwĩai Yesu nataĩwe. Lakini wasikie ya kwamba uko na pesa, unaweza ukakopesha, unaweza ukasomesha, unaweza ukajenga kwako. Vita inaanza pale. Sema naokoka leo katika jina la Yesu. Sasa hao ndio huwanga wanauliza ya kwamba fulani ataendelea tukikataa. Amen. Hiyo ndio kuona maili katika leo ito. Sio kana kwamba ni watu wayaya ama ni watu masikini. Nyota zao ndizo zilifungwa na wakakosa kufahamu. Mwĩai Yesu nataĩwe. Juzi nilikwambia, nikupatia story ambayo ya mtu mwingine hapa ambaye alikuja hapa, nilipokuwa namfanyia deliverance hapa, aliniambia kwa mwaka mmoja Wakiwa wanaishi kwa nyumba moja akiwa na mzee, walikuwa wanaandikiana tu barua. Kama kunahitajika unga ya mtoto, anaandika unga ya mtoto, sukari anampatia kakaratasi, na yeye anaandika ingine na anawekelea pesa hapo na anaenda mpaka jioni. Mwa Yesu na rai. Mwaka mmoja ukai wanalala kwa kitanda kimoja, wamezaa watoto pamoja, lakini kwa mwaka hakuna kuongeleshana. Wanaandikiana tu barua na wako hapo. So alipokuja hapa nikajua ya kwamba nikataka kuulizia, akanipatia story kidogo ambayo sitakupatia ya huko nyumbani. So aliponipatia ile story nikaelewa jinsi ile ilivyo. So nilipokuwa namwekelea mikono hapa nikiambia mapepo yatoke, nikaita mother in law, nikamwambia wakati wa kuondoka umefika. So nilipomuita mwanadada akaanguka chini. Sasa mapepo ikaanza kusimulia vile ilifanya. Mwe Yesu na taifa. Sasa ikasema ya kwamba huyu hawezi akaenda mahali kwa sababu kile ambacho alifanya, wakaongea wakasema kwamba walichukua kanguo yake kandani. So wakaweka mahali ambapo waliweka. So ile hata mawasiliano ya kwa nyumba na ile umoja wa ndoa ukaondoka. Ndio akaniambia alichukua hiyo nguo, hiyo kanguo ya ndani. Sasa anapoenda anaiweka mahali, mambo ya ndoa inaisha. Sasa nikamwambia basi wakati wa kuachilia umefanya nini? Umefika. Nikaambia mapepo, nikaambia atoka. Sasa akafunguliwa. Alipofunguliwa akaamka. Nilipoamka, kwa maana alichukua some minutes, about 30 minutes kitambo atoke mahali ilikuwa amewekwa. Sasa alipofunguliwa akaenda nyumbani. The following day tulikuwa na yeye hapa, akaniambia mzee alifika, jambo la kwanza akiwa anamfurahia, ule upendo ulikuwa wa kwanza baada ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu huyo huyo, imagine nakuta kwamba arogwi na mtu wa mbali, ni kazi ya mother in law. Kwa sababu gani? Yaani anataka amuweke mahali. Ndio baba waliniambia sasa, unaona huyu ndugu yake sasa ndio alikuwa anaongea anasema huyu kijana wangu hajui mtu mwingine, maana alijaribu wategane. Sasa unakuta kwamba sasa badala, kwa sababu hawakutegana, ule upendo ndio uliondoka, upendo wa kwanza. Sasa wakabaki tu wako pale, lakini unakuta kwamba hiyo hamu ikaondolewa. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Ndio akaniambia anataka wamuondoe, maana yeye ni mwenye hekima, ni mwerevu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio baba anasema ni kumaanisha baba yangu, mama, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia. Moya Yesu na taifa. Kwani wewe ukiokoka wao walikuwa wapi? Tio. Wewe ukiokoka ukijua Mungu, wao walikuwa wapi? Na ndio hapa unaona Yesu naye alipozaliwa sasa katika hali ya mamajusi walielewa kile ambacho kilizaliwa kwa ajili yao. Amen. Moya Yesu na taifa. Walielewa, waliona nyota na wakaelewa kuna kitu kizuri kilizaliwa kwa ajili ya maisha yao. Kwa mfano, juzi ama siku kadhaa zijazo, about one week ago, tunakuja kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Si ni kweli? Sio? Lakini kuna watu wengi ambao watakuja kubaki mahali ambako waliko kwa sababu ya kukosa ufunuo. Kwa mfano hiyo siku ya Jumaa 25 kuna wale ambao hawatalala wakilewa, si ni kweli? Mwenye Yesu nataka. Kuna wengine saa hiyo utakuta kwamba wengine wameenda kuingia mahali ambako ni kubaya. Hiyo siku wengine watalala seli. Kuna wengine watakufa maana wamejiandaa kufanya mambo maovu. Sema washindwe kwa jina la Yesu. So ile ufunuo unaopata ni nini ambacho kinaendelea, ndicho huanga kinarahisisha, kinawezesha maisha yako ikapate mwelekeo mwingine. Kwa Yesu na taifa. Sasa hii siku kwa mfano kama vile ambao saa hii tunasherehekea, tunakuja kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba maana ndio ile kazi ya kipekee ambao mbingu iliketi chini, Yehova aliketi chini, akaona kungezaliwa Mwokozi, akuokoe na aniokoe. Ili kana kwamba ulikuwa umezaliwa masikini, wewe ukaishi ukiwa tajiri. Hata kana kwamba ulikuwa ukakufa premature death, wewe ukaishi miaka ambao mababu zako hawakuishi. Kwa hivyo meaning ya Hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu ilituletea wokovu. Mwĩai Yesu nataĩwe. Neno mwimbaji aliimba kuzaliwa kwake Mwokozi kulikuwa, yaani kulikuwa kwa kuleta wokovu, kulikuwa kwa kuleta ukombozi. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. So, baada ya wao walipopata ufunuo, kile kitu cha maana ambacho nakuombea siku ya leo ni ya kwamba Yehova akupatie ufunuo, ukaelewe tuko katika hali ya majira ya aina gani. Mwĩai Yesu nataĩwe. Kwa mfano, saa hii kumenyesha, si ni kweli? Ndio. Lakini mtu anaweza kuwa ako na shamba na hakupanda. Kweli noko hiyo ketha? Atavuna, si ni kweli? Kwa sababu gani? Kulinyesha na akakosa ufunuo wa kujua ni majira ya kupanda. Si ni kweli? Na wakati katika msimu wa Yesu kuzaliwa, kulionekana hao watu wakaitwa mamajusi, wakaitwa wenye hekima. The Bible says walionekana kuwa wenye hekima na maandiko, maana walipambanua nyakati. On Sunday tuliona ya kwamba kuna kupambanua nini? Nyakati. Kwa hivyo hao walipoelewa wako na nyota za kuenda mbali na kuna kitu cha dhamana kimezaliwa kwa ajili ya maisha yao, walibeba zawadi zao. Amen. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na katika hali ya kubeba, maandiko yanasema kwamba walibeba kile ambacho ni kizuri. Amen. Mai makakethie chao mwana. Yule saa hii ni majira imefanya kubadilika kidogo. Awali mtoto akilikuwa akizaliwa, lazima watu wote wabebe maji, wabebe sukuma, wabebe unga, waende wakashike mtoto. Si ni kweli? Kwa hiyo saa hii mambo inaenda ikibadilika kidogo, lakini naomba ya kwamba kwa jina la Yesu, ya kwamba hata mambo ikibadilika, upendo wa kanisa usiondoke katika jina la Yesu. Kupatikane watu ambao wangekumbuka masikini, kupatikane watu ambao wangekumbuka watu ambao hawajiwezi, kupatikane watu ambao wangekuwa wanajali katika jina la Yesu. Nũndũ kũu kw'o kũlilikana Ngai. So Biblia inasema hao watu waliitwa mamajusi kwa sababu walipopambanua nyakati na wakaelewa kuna kitu cha dhamana kimezaliwa kwao ambaye ni Mwokozi. Walibeba zawadi zao, dhahabu, uvumba na manemane. Mwĩai Yesu nataĩwe. Shushe syĩndũ ila nzeo vyũ. Na wakaenda wakiwa wamebeba hizo, wakampelekea yule mwana mtoto Yesu. Nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo, tulipokuwa watoto wa Sunday school, siku ya Christmas, ile siku ingine tungekuwa tunapatiwa, kama tunapatiwa 5 bob, 10 bob, tunaenda tunapeleka Sunday. Lakini hii siku ya 25 tulikuwanga tulishaandaa mzee mapema. Tũĩsĩ matukũ 25 tũkuaa tawĩta manemane. Tulikuwa tunaita dhahabu, uvumba na manemane. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaita hivyo. Tulikuwa tunaambia mzee, sasa wewe, sasa hautatupatia kile huwanga umezoea kututapatia. Lazima utupatie dhahabu. Maana kuna mtoto Yesu amefanya nini? Amezaliwa. Huu wakati ulikuwa wa madini. Sasa juzi ndio niliangalia, nikawa Mungu akinikumbusha hiyo majira. Na nikakumbuka mahali tumetoka na mahali leo tumefika. Nikaona imegharimu mkono wa Mungu. Amen. Na ukiisha kuona kidogo ambapo Mungu amekutoa, utakuwa na sababu ya kumshukuru. Utakuwa na sababu ya kumwambia asante. Utakuwa na sababu. Na unapoambia Mungu ni asante, unaifungulia milango.
Amen.
Mwĩai Yesu nataĩwe. Wiki hii nilienda huko, nilienda kwa mlima na nikaunganisha, nikakumbuka ya kwamba ni wakati wa kukumbuka kuna kitu kizuri Mungu alitenda. Sasa nilipokuwa nakumbuka hivyo, Mungu akaniambia, jambo la kwanza ni kukumbuka wakubwa, ni wa kukumbuka kwenda kutoa sadaka ama kwenda kutoa zawadi ya mtoto Yesu. Amen. Nikafanya mahesabu, nikasema kwanza, hiyo nitapeleka kwanza ikuwe inaongeanga kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa katika jina la Yesu. Amen. Nikaenda, nikapeleka. Sasa katika hiyo hali, nikasema ni katika hali ya kujua. Na wewe, hali ya kulinda nyota yako. Tukasema ya kwamba hapo kuna kukaa maisha ya utakatifu. Hawa watu kama hawangalikuwa wenye hekima, hawangeona ile nyota. Amen. Dhambi saa ingine inaondoa nyota. Mwĩai Yesu nataĩwe. Inaondoa nyota, unakuta ya kwamba macho yako imefungwa. Na tukasema ile point ingine tulisema ya kwamba Kuna kunyamazia maono. Hata ukiota nyota, unapokuwa unaona maono, we nyamazia. Amen. Na katika hali ya kunyamazia, Mungu anatenda. Na tukaona hawa watu wengine nao, tunapokuwa tunamalizia, tukasema ya kwamba unapoangalia huyu kijana Yusufu, maana hatuoni, hatuambiwi akitoa sadaka. Mwĩai Yesu nataĩwe. Alipoota ile ndoto, akaota ile maono, hatuambiwi akienda kutoa sadaka. So, unapoangalia habari ya Yusufu, alipitia mambo magumu, ingawaje alikuja kutokelezea baadaye, lakini nakutaka nikuombee kitu kimoja siku ya leo, ya kwamba Yehova akuondolee stagnation spirit. Amen. Yaani roho ya kuchelewesha. Unajua kuna baraka zingine unakutanga ya kwamba hata ukipata ukiwa umezeeka, hazina hari. Yaani unakuta ya kwamba ile kufurahia hakuna. Mwĩai Yesu nataĩwe. Ni kweli unapata lakini hazina furaha. Amen. Lakini wakati unabarikiwa na Mungu kwa wakati unaofaa, unakuta ya kwamba unafurahia. Kama ni chakula ungekula kile unataka. Kama ukiwa na gari unaendesha wewe mwenyewe. Unapata gari lakini lazima upatie mtu mwingine akuendeshe. Lazima uajiri mtu. Mwĩai Yesu nataĩwe. Mungu akurejeshee nyota. Hata kana kwamba itakuwa iliwekwa namna gani, Yehova anaenda kurejesha katika jina la Yesu. Tukasema kwa maono yako usiambie kila mtu. Kuna vitu hata wewe mwenyewe, hata watu wengine wangu unakuta kwamba unaenda kule, unaenda unasema kwamba ulienda mahali fulani, ulileta mchungaji akaomba. Kumbe unapopita inaanza pale pale pale. Lakini wao wakienda kwa mganga, wao wakikuendea, hawakwambii. Mwĩai Yesu nataĩwe. Sasa shida inainuka kwa sababu unaenda unatoa siri zako. Kuna vitu vya kunyamazia. Hata unapokuwa unaona unainuka na unakuta kwamba watu wanaanza kukuuliza, "Hey, ulifanya namna gani?" Unawaambia ni Mungu. Ni Mungu. Amen. Yaani kana ndwao nokethia, wanga nakwambia, ndwao nokethia saa ingĩ unaenda unakutana na mtu anakwambia, "Oh, kwani unaivaka mafuta gani? Nowadays umekuwa mrembo," imekuwa ile the other day uyethi ũthiwa kuambukie mako. Yeah? Mwĩai Yesu nataĩwe. Sasa hapo hapo, wengine wanga unasema, "Oh, ile tumafuta naivaka." Na unashikwa na maringo. Badala unasema ni Mungu. Unatumia hekima. Sasa wao wanatumia ile maneno, wanakufunga. Nũndũ ya moya kwa wa mũthekanĩtie. Mwĩai Yesu nataĩwe. Bwana Yesu asifiwe. So, tukatika hali ya kulinda nyota. Nyota ni dhamana. Hii nyota huwanga inadhihirisha ule udhamana ambao wewe mwenyewe umebeba. Mwĩai Yesu nataĩwe. Leo unaweza kuwa na udhamana, lakini ukute ya kwamba ule udhamana huwezi ukasaidia. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Mwĩai Yesu nataĩwe. Hii nyota inapokuwa, unaweza kuwa na dhamana. Utajuaje unaweza kuwa na dhamana? Kuna mtu akitoka kwa ndoa leo, wiki ikiwa haijaisha, ako na mtu mwingine. Mwĩai Yesu nataĩwe. Hiyo wiki kama akiisha, akitoka tu, maana ako na udhamana, anapata mtu mwingine. Maana wanga nasema hapa, nishawahi ona unakuta kwamba unasukia mtu anakaa kwa ndoa kama ni moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Akiolewa hapa, anaolewa hapa. Kumaanisha ako na udhamana, kuna potential ndani yake, lakini ile nyota imefungwa. Maana ikiwa imefungwa, utatulia mahali pamoja. Maana ule udhamana huwezi ukakuwa pale na ukute ya kwamba kwa watoto kama tano, kila kamwe yĩthĩa yake ile. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu. So hawa watu, Biblia inasema walipoelewa kuna kitu cha dhamana kubwa kimezaliwa kwa ajili yao, kile walichofanya the next minute, walichukua kile ambacho ni kizuri, wakaenda kushika ule mtoto. Mwĩai Yesu nataĩwe. Na walipopeleka hicho ambacho ni kizuri, unapoangalia maandiko tuliona on Sunday ya kwamba walipopeleka hicho kizuri, Mungu aliwatokelezea kwa ndoto, wakaota ndoto, Mungu akawaonya. Mwĩai Yesu nataĩwe. Amea maikaende kwa Herode. Maana Herode saa zote huwanga anatafuta mtoto ili amuue. Kwa hivyo kile ambacho kilisaidia mtoto asiuliwe ni kwa sababu hawa watu walitoa sadaka. Mwĩai Yesu nataĩwe. They knew how to carry Their best in order to go and offer for the child that had been born. Walielewa. So katika ile hali ya kutoa, wakalinda nyota zao, wakahifadhi yule mtoto Yesu, hakuuliwa. Na kumbuka, mfalme anasema watoto wote wauliwe kutoka mwaka mmoja, wale wamezaliwa mpaka miaka 2. Na hii yote mfalme anafanya sio tu kuua watoto, ni kuua nyota. Mwĩa Yesu ndayo. Si Yehova akusaidie ya kwamba hata wakitafuta nyota yako haitaibiwa. Hata wakitafuta jinsi ya kuiua haitaulika katika jina la Yesu. Bwana ataiinua tena katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu mbinu zote lakini hawakufanikiwa. Sio kana kwamba mama yako haina nyota ya watoto kuolewa. Nyota iko, shida ni iliizwa, ilifichwa, ilizuiliwa. Lakini mimi nakuombea leo ya kwamba tunapoenda kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ya kwamba kukapatikana mtu mmoja ambaye nyota ya kwake itang'aa katika jina la Yesu. Hiyo saa ingine inakuanga kitu ambacho kinahuzunisha. Unakuta kwamba uko na watoto na hakuna mmoja ambaye angeolewa na mtu ambaye unakuta ya kwamba angekuwa mtu wa maana. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Kwa kizazi chako tutatangaza watoto wetu hawataangukia kwa watu wabaya katika jina la Yesu. Watoto wetu hawatakuwa kuajiriwa katika kazi ambao haifai, maana nyota itaenda kung'aa katika jina la Yesu. Naye huyu ni mtu anayefahamu ako na nyota ya kuenda mbali. Amen. Mwĩa Yesu na dayo. Hao walipofafanua, Jehova anawaita mamajusi. Amen. The wise men. Mwĩa Yesu na dayo. Ngai kĩsyalonĩ kĩĩ kana mavindani aa mathũkĩtwo, Ngai ndaiakokelie andũ oi ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Watu ambao wangeelewa tutaomba saa ngapi, tutatolea Mungu nini, tutakalia utakatifu namna gani. Watu ambao wangekuwa na ufunuo, watu ambao wangeacha mambo yao kwa sababu ya Mungu. Unajua saa hii wale wafanyikazi ambao wafanyabiashara ambao ungewaona wanaweza kuwa kwa nyumba ya Mungu masaa kama haya. Hawa ni watu naweza kuwaita a wise man. Mwĩa Yesu na dayo. Mwĩa Yesu na dayo. Tena kuni ma biashara. Asuni tuto no meta wise yao. Men. Nundu ange membo ya maya sasa asia uthoko maisha sieba. So ile kitu kizuri kinazaliwa, unakuta kwamba hata hawajui. They are blinded. Yaani wao wanajua ya kwamba maketete mana wale wanjila tunaofanya kazi ndio haya ya sikukuu. Lakini zaidi ya hapo hawajui. Hawajui. Wewe toka hapa uende hapa hospitali. Ama uende hapa, sitakupeleka mbali, enda hapa post. Uende ukute ya kwamba wale watu wamefungwa pale. Wana yumo ndio uende sisi sikukuu na kuteja huko. Sikukuu. Ile kitu ambacho ameomba tu ni ya kwamba kama kungepatikana mboni kana kindu kitu ono thio kanua akethithi ya nzase. Mwe Yesu na dayo. So mimi ninakuombea leo ya kwamba kukapatikana mtu, tukienda kumalizia na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu, angalau maisha ya mtu ikaokoke katika jina la Yesu. Kukapatikana mtu angeelewa majira, ili katika hali ya kuzaliwa kwa Yesu maisha ya mtu izaliwe upya katika jina la Yesu. Kwa Yesu na dayo. Wakatoa zawadi zao na Mungu akawatembelea usiku akawaonya, lakini wakahifadhiwa, wakawekwa katika kitabu cha kumbukumbu. Amen. Na we yule andu meukwa nundu wĩ sikũkũ, nakwambia ukweli, kuna watu watakufa. Kuna watu watakufa. Na mwenye hivi ya ukipitia hapa sokoni maybe late, unaweza ukashikwa, unapelekwa seli. Unatolewa na bond, unatolewa the following day. Mwĩa Yesu na dayo. Nundu kwĩ chao kwĩ sikũkũ. Wengine wataenda kuiba nundu kwĩ sikũkũ. Sema hiyo roho na ishindwe kwa jina la Yesu. Lakini watu walio na ufunuo mesi Ngai wone Ngai wanaweza wakaacha vitu zao kwa sababu ya Mungu. Wanaweza wakasema hata unatoia ambaye nuka tuyambao kakwia Ngai ni wiki tata ni wailete. Mwa Yesu na dayo. Bwana Yesu asifiwe. Ona mavindani anya na asiai ala hii majira uanga nasema kwamba mtu ambaye angevumilia muzitio utu itokwetelete ni wa kwenda nyumbani sikukuu ikiwa imeisha, umesherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Tumekuja hapa tunaabudu, tunatukuza Mungu the way we used to before. Alafu kutoka pale wewe unaenda nyumbani na baraka. Sijui kama ushawahi jua ya kwamba ile visanga mingi wanga inatokelezea sikukuu. Mwe Yesu na dayo.
Nũndũ yu kwĩsĩkĩwe ndũle yainuka. Kwa hivyo wale ambao ni wa kuchota mchanga, umasye andũ aa mamina kũka, masyoka maikaikwĩw'ana na mũsee. Masyoka maikaende kwĩkala mawĩanĩ. Kama ni mitego wanakuanga washatega. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Sijui kama wanga unasikia ile mambo mazito inatendeka msimu kama huu. Kwa sababu ile mitego mikubwa huwanga inawekelewa pale, maana inajulikana hao watoto lazima waende nyumbani. Naona maienda ama inuka, wanachotwa, mchawi akichota mchanga wako tu, amekamata nyota. Sema naokoka leo katika jina la Yesu. Na ndio maana nakuombea ya kwamba Jehova akalinda nyota yako, na ikitafutwa haitaonekana katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Maana kuna Mungu yu mbinguni. Si Mungu akupatie ufunuo? Si angalau tukalilie Jehova, tukamwambia akienda kuzaliwa ngali yako izaliwe. Jehova akienda kuzaliwa na utoke katika nyumba ya kukodisha na ukajenge kwako. Amen. Mwĩa Yesu nataĩwe. Wewe sasa unajua Yesu alisema miaka 1000 kwake ni kama siku moja. So katika hali ya ufunuo, hebu ona hawa watu. Unajua, mimi wanga nakwambia wanga unaota ndoto nyingi. Lakini wewe ukiota tu siku moja Mungu akutokelezee mwenyewe, maisha yako inabadilika. Mwĩa Yesu nataĩwe. Hawa aliambiwa na Mungu mwenyewe, "Msiende kwa Herode, lakini pitieni katika njia zingine." Amen. Si mndũ wendo katembee na Ngai tethio minogelelia mwaka. Tembea na Jehova tukimalizia mwaka katika jina la, simama kwa miguu yako kutumuzika. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo, nyota yangu iliyoibiwa, nyota ya wema, nyota ya kibali, nyota iliyoibiwa ya kukubaliwa, nyota naidai siku ya leo. Nadai nyota yangu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naitilia ulinzi, haitaonekana. Mahali imewekwa hiyo nyota nainyakua leo kwa jina la Yesu. Omba dakika moja, omba, omba, omba. Hicho ambacho unahitaji, kuna nyota iko chini yake, kuna nyota iko nyuma yake. Ukatoke na nyota ya Jehova siku ya leo, na Jehova akienda kuzaliwa, nayo hiyo kikazaliwe, ndoa yako ikazaliwe upya, hiyo gari yako ikazaliwe upya. Jehova akienda kuzaliwa, na kazi yako ikazaliwe. Yehova akienda kuzaliwa, na promotion yako izaliwe katika jina la Yesu Kristo. Endelea na kuomba, kwa sababu kuna nyota ya mtu, kuna nyota ya harusi Yehova atafungua katika jina la Yesu. Hiyo ambacho umekuwa unahitaji, hiyo biashara umekuwa unajaribu inashindikana, ukitoka kwa ibada siku ya leo, si utoke na nyota, nyota iliyofichwa, iliyoibiwa ikafungwa, kazi yako ikafanywa kuwa kama mko mikavu. Yehova akurejeshee hiyo nyota, Mungu wetu akakurejeshe. Endelea na kuomba, endelea na kuomba ya kwamba Bwana arejeshe nyota ya watoto wako kuolewa, ya vijana wako kuoa. Yehova aondoe nyota, nyota waliopatiwa mbaya za ulevi, nyota za mihadarati. Si Yehova aondoe siku ya leo, ndoa yako haitaisha. Yehova hatakubalia. Nyota ya ndoa yako inarejeshwa, nyota ya kutumikia Mungu katika roho na kweli. Si Yehova airejeshe, Mungu wetu airejeshe katika jina la Yesu. Tangaza nyota yako, hata kama iliwekwa kwa choo, hata kama ilichimbiwa chini, Yehova ataitoa, Yehova ataikomboa, Mungu wetu ataikomboa. Nasema kuna Mungu yu mbinguni, kuna Mungu yu mbinguni, kuna Mungu yu mbinguni, kuna Mungu yu mbinguni, kuna Mungu anaweza, kuna Mungu anastahili, kuna Mungu anayetupenda, kuna Mungu anayetujali, kuna Mungu anayetukomboa. Nasema kuna Mungu, nasema kuna Mungu. Nyota yako haitafaidi wengine katika jina la Yesu. Nasema nyota yako ya wema, nyota yako ya afya, nyota ya watoto wako, nyota ya jamii zako, nasema Jehova atairejesha, Mungu wetu atairejesha, Baba yetu atairejesha. Amejawa na nguvu, amejawa na uwezo, amejawa na mamlaka. Ukalilie Jehova, ukalilie Bwana, anaweza akarejesha hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota ya maendeleo, hiyo nyota ya mafanikio, hiyo nyota ya mapato, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Yehova akurejeshe katika jina la Yesu Kristo.
Baba yetu akurejeshe, Mungu wetu akurejeshe katika jina la Yesu Kristo. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, ni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, ni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana, ni Bwana, ni Bwana asifiwe, amefufuka kifoni, ni Bwana. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yehova, baraka zako zinatutia nguvu, baraka zako zitatuinua. Na kushukuru kwa sababu ya kazi njema uliyofanya, hata ukatoa Yesu azaliwe kwa ajili yetu, na kukapatikana watu waliopata ufunuo wa majira, kwa sababu walikupungua hazina zao, wakabeba kile ambacho kilikuwa kizuri, na walipopeleka pale ukawatokelezea. Jehova, ninaomba siku ya leo ya kwamba kuna watu utawapatia maono, kuna watu wataolewa Bwana mwakani kama huu Jehova, kuna wengine watakuwa matajiri mwakani wakati kama huu, kuna wengine watakuwa mamilionea kwa sababu wengine wataota ndoto, wengine Bwana wataona maono. Jehova, utawatokelezea wengine, utaondoa kila upofu na uziwi na uwete wa kiroho, ili Yehova akapambanue nyakati, kwa sababu wewe ni Mungu. Vunja kila nira Jehova, utawaokoa watu wako toka utumwani. Nyota za ndoa utafungua, nyota za kazi utafungua, nyota za mapato utafungua, nyota za maendeleo yao utafungua, nyota zao zitang'aa, kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe na uabudiwe, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na tunaamini.